Naweza nikasema heri ya mwaka mpya kwa sababu toka tuonane ilikuwa ni Babati ile, Tanzanite ile, Tanzanite Day ile kwa raha pale.
Kwa Tanzanite Day. Mlienjoy vijana.
Enjoy pale.
Mazingira ya Babati, maua.
Bwana mbali kule.
Of course ni mbali lakini ni pazuri. Yani unajua sehemu unaweza ukaenda ikawa mbali lakini ukaenjoy kulingana na mazingira ambayo utayakuta.
Okay. Bwana semaji Sambuzi bwana, tukienda kwenye pointi leo Mkenya ametambulishwa bwana. Kocha Mkenya bwana wewe.
Kocha la makombe The Lion Simba Ze Robert Matano, kocha mwenye makombe 11, manne ya ligi kuu soka pale nchini Kenya. Hapa Bongo mna makocha wangapi wenye haya makombe, idadi ya makombe? Alafu inawezekana unajua hamna mkocha kama huyo.
Ambaye
Ana makombe 11 kwenye career yake. Yaani mashindano tofauti tofauti. Ligi kuu manne. Nani?
hiyo unasemea kwenye timu moja au timu tofauti tofauti?
Timu tofauti tofauti.
Okay.
Hamna kocha huyo. Kwa maana yake CV yake ni kubwa sana.
Hapa Bongo hapa wanakuja na kuondoka. Miaka miwili, mitatu wanaondoka.
Yaani sidhani kama kuna kocha wa namna hiyo ashakufika hapa kwamba ana jumla makombe 11 kwenye kipindi chake chote ambacho amefundisha mpira. Ana makombe manne ya ligi kuu. Hamna.
Okay.
Kwa maana yake Robert Matano ndo anakuwa kocha wa kwanza kuwahi kumiliki makombe hayo kuja kufundisha mpira Tanzania na anakuja kuifundisha Fountain Gate Football Club.
Tukiachilia mbali idadi ya makombe na achievement alizozipata, pengine kwa nini Robert Matano na kwa nini Kenya?
Ni kocha ambaye anaendana na falsafa ya Fountain Gate Football Club. Ni kocha ambaye unajua umri wake ni miaka 60. Timu yetu sisi average ya umri kwa wachezaji wetu ni 25, 23, 24, 26. Maana vijana ni wengi. Yaani vijana ambao yeye ni kama baba kwao. Kwa hiyo tumemleta kocha ambaye ataweza kuishi na wale wachezaji kama baba nyumbani anavolea familia. Mbili, hiyo falsafa ambayo nimeitaja. Lakini tatu, CV yake sisi tuliridhika nayo. Kulikuwa kuna CV zaidi ya 30 ambazo makocha kutoka ndani na nje ambao walikuwa wameomba kuja kurithi mikoba ya Mohamed Omar Muya, Master Plan. Kwa hiyo yeye aliingia kwenye mchujo wa makocha tupa kile ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo ndio sababu kubwa.
Bwana, sawa, kikosi mpaka sasa hivi tumeona timu nyingi sasa zimesharudi kwenye kambi zao, wako makambini kwa programu za mwalimu za walimu wao zimeshaanza. Pengine kwa Fountain Gate mambo yakoje mpaka sasa hivi, kikosi kiko kambini au watu wanakula bata mtaani?
Kitu ambacho tulikuwa tukikisubiri ni kocha atangazwe. Uzuri tumemtangaza kocha mkuu leo na kocha msaidizi kwa faida ya watazamaji. Kocha msaidizi ni Amri Saidi Stam. Ukitaja Stam kwa watu wa mpira wa Kitanzania wanakuwa wanafahamu wanamzungumzia kocha wa namna gani.
Fundi huyo.
Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa na amecheza kwenye klabu nyingi kwenye level ya juu. Kwa hiyo ratiba ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza wachezaji waingie kambini. Hivi ninavyozungumza wachezaji tayari wapo kambini na Robert Matano the Lion Simba akiwa na msaidizi wake Amri Saidi Stam watasafiri kuelekea Babati, ama sisi tutasafiri kuelekea Babati tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye duru ya pili. Sasa yeye Matano atachagua tubaki Babati kwenye kipindi hiki tukiwa tunasubiri ligi, ama aende achague nchi yoyote akapumzike na vijana wake atengeneze bomu.
Mwezi mmoja huo.
Hiyo room amepewa yeye akochagua.
Okay.
Unakwenda wapi? Kwa sababu ukizungumza hii hata tarehe 15 bado ya mwezi wa kwanza. Ligi ni tarehe 1 ya mwezi wa tatu. Hapo una takriban miezi mingapi? Miwili. Maana ka pre-season hapa unakapata. Maana yeye amekuja kwenye wakati sahihi. Atapata muda wa kukaa na wachezaji, atatengeneza timu yake, alafu tunakwenda kukusanya alama tatu kwenye ligi.
Okay.
Kwa timu tayari iko kambini. Sasa ni mwalimu tu ataanza kutengeneza program kuelekea kwenye duru ya pili.
Okay. Bwana, leo tarehe 10, bado siku kama 5 hivi dirisha hili dogo lifungwe. Sijaona kashikashi kwenye mitandao ya kijamii ya Fountain Gate.
Sisi mbona tulishamaliza? Sisi kabla hatujakwenda kucheza mechi na Yanga tulitambulisha wachezaji 6. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri.
Kwa hiyo wale sita waliotambulishwa ndo basi tena.
Tayari shehe, wachezaji 6 tumewatambulisha, kuna wengine hatuna haja ya kuwatambulisha, watawaona tu kama ambavyo tulianza ligi.
Bwana.
Sisi tunapoanza ligi hatukutambulisha mchezaji. Watu wakaona, "Hey, bana ndio Fountain Gate." Tunakusanya zetu alama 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 hao. Kwa hiyo wale ambao tumewatambulisha wanatosha.
Okay.
Kinachobaki ni surprise kwenye pitch, surprise kwenye uwanja na surprise kwenye mechi ambazo tutacheza.
Okay. Bwana, sasa uongozi unasema nini kwenye msimamo wa ligi kuu, kwa sababu mlianza vizuri hapa katikati mkayumbishwa na baadhi ya vigogo, lakini mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Viongozi wanasema nini mipango yao, kwa sababu mwanzo ulikuwa unatamba sana ubingwa ni wa kwenu?
Mipango bado, unajua hatujatoka nje ya malengo. Fountain Gate ni miongoni mwa timu 6 bora kwenye msimamo mpaka sasa. Ni miongoni mwa timu 6 ambazo zimekusanya alama nyingi kuliko timu nyingine zote.
Kwa hiyo bado tupo kwenye malengo yetu na bado tunajiona tutamaliza kwenye nafasi za juu. Tukikosa ubingwa basi kwenye top 3 pale tuna imani kubwa kwamba tunaweza tukakaa na tukatimiza malengo yetu ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Na kitu kikubwa ambacho kinatuaminisha sisi ni ujio wa Robert Matano, Lion Simba kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini kwa uzoefu wake na namna ambavyo mwenyewe anatamani kufanikiwa akiwa Tanzania, kwa sababu ni mara ya kwanza anatoka kufundisha mpira nje ya Kenya. Na naye pia anatamani kuandika rekodi na alama, aache alama kwenye mpira wa Kitanzania kwamba kuna Robert Matano kocha alipita Tanzania akafanya 1 2 3 mafanikio haya akaondoka zake. Kwa hiyo viongozi wanaridhishwa na kile ambacho tumekiachieve na tunaamini tutaendelea kuachieve zaidi mpaka kufikia mwisho wa msimu huu.
Okay. Bwana, tuko hapa Chamazi hapa, nataka nimalize na hili. Tupo hapa kwenye mashindano ya Afrika ambayo yes yanahusisha timu za wanawake. Sijaiona Fountain Gate kwenye haya mashindano. Shida ni nini? Na nyinyi ndio wazalisha vipaji na nyinyi ndio wenye mpira wenu kama mnavyosema.
Ukumbuke haya ni mashindano ndio kwanza yameanzishwa, yamekuwa implemented ya msimu huu ya Girls International Football Tournament kwa maana GIFT, na kila kitu kinavyoanza kinakuwa kina utaratibu wake na hatuwezi tukashiriki sisi sote. Tayari kuna TDS, tayari kuna JKT Queens, kitu ambacho naamini wakati ujao pengine inaweza kuwa ni nafasi ya vituo vingine ama timu nyingine kupeleka timu. Sisi tulitamani tuwepo miongoni mwa timu ambazo zinashiriki ya mashindano, lakini kutokana na taratibu hatujapata hiyo nafasi. Lakini tunafurahi, tunashukuru kwamba TDS bado kuna wachezaji ambao wametoka kwenye kituo chetu. Kwa hiyo bado sisi ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki ya mashindano indirect, sio direct, sababu bado kuna wachezaji wetu wengi ambao wapo kwenye kituo kile kwa maana ya TDS na wametoka kwenye kituo chetu cha Fountain Gate Academy.
Mashindano kwa ujumla unayonaje? JKT ameanza vizuri, michezo miwili mfululizo anashinda, lakini pia TDS naye ameanza pia vizuri. Mashindano kwa ujumla unayonaje?
Ni mazuri, nafikiri yameakisi yale malengo ambayo CAF walikuja nayo kwamba wapeni vijana nafasi ya kucheza na tucheze kuanzia huko chini. System zetu kuanza vizuri zinaonyesha ni kiasi gani tumekuwa tukifanya vizuri kwenye maandalizi ya watoto, hususan kwenye vituo, kwenye timu baadhi kama sisi Fountain Gate, JKT nao sasa hivi wanafanya kituoni pale TFF. Kwa hiyo yanaonyesha baada ya miaka miwili mitatu tutazalisha wachezaji wengi sana ambao watakwenda kuzifidi timu zetu za taifa, lakini bado watatusaidia kwenye vilabu vyetu vya ndani, lakini pia tutapata fursa wachezaji wengine kuwauza kwenda nje. Kitu ambacho naamini hii ni platform ambayo watu wengi sana wanaifuatilia. Kwa hiyo usishangae ukaona wachezaji wawili watatu kutoka TDS, kutoka JKT wakapata nafasi ya kwenda kucheza na nje ya nchi. Sio Ulaya, inaweza kuwa ni hapa hapa Afrika, Morocco, Misri na mataifa mengine ambayo kidogo yamepiga hatua kimpira kama vile Morocco na kadhalika.
Bwana, namaliza na swali la kizushi. Mpo kwenye mapumziko, baadhi ya maafisa habari wengine kama nyinyi mna relax. Ahmed Ally na Ally Kamwe wanapambana kimataifa. Mnapata muda au wewe binafsi unapata muda wa kuziombea hizi timu mbili ambazo zinawakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF?
Unajua jambo la kimataifa ama I mean jambo la kitaifa linaga compromise, eh? Tutazungumza, lakini mwisho wa siku mtu ukikaa nyumbani unasema bwana watu wafanye vizuri, kwa sababu kufanya kwao vizuri ni manufaa ya mpira wetu. Tunanufaika sisi sote, wananufaika wachezaji wetu, linanufaika shirikisho, wananufaika wachezaji wenyewe. Kwa hiyo sisi tunawaombea wafanye vizuri, waende mbali zaidi, tuendelee kumaintain zile nafasi nne ambazo sisi tuko nazo sasa hivi za kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu ndizo ambazo zinatupa jeuri hata sisi akina Fountain Gate kusema na sisi tunatamani kuwa kwenye top 4 ili tupate nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya CAF msimu unaokuja. Kwa kila laheri kwao kwenye michezo yao. Mimi naamini timu zote zitakwenda robo finali, sina shaka, ninaamini Yanga atakwenda robo finali kwa sababu naamini Yanga atashinda dhidi ya Al Hilal pale Mauritania, lakini pale Angola pia Bravos lazima ataacha alama tatu mbele ya mnyama Simba. Kwa hiyo kila laheri kwao, watuletee sifa kisha tuje tuvutane mashati kwenye ligi yetu. Lakini kule nafikiri tunawasupport na tuko pamoja na sisi. Sera yetu kama Fountain Gate Football Club, linapofika jambo la kitaifa halinaga compromise. Tunaungana kwa pamoja kuziombea timu zetu na wachezaji wetu wafanye vizuri ili taifa liendelee kunufaika.